Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa Majanta Online TV. Leo mimi nimedondoka hapa pia kwa ajili ya kuweza kupenyezea kile ambacho kinaendelea kuhusiana na mwanamuziki nguli kabisa ambaye ni Profesa Jay. Bwana, tunafahamu muda mrefu sana Profesa Jay alikuwa akiugua na baadaye wengi wao pia waliweza kukata tamaa, lakini sasa hivi jamaa afya yake inaendelea vizuri sana sana sana, by the way, na hii ni kutokana na kile ambacho yeye mwenyewe alikuishaweza kukiposti picha yake kama vile ambavyo naiona hapa, ni ndivyo ambavyo hali yake ya sasa alivyo, lakini pia akaweza kuandika salamu ndugu zangu. Kwanza nimshukuru sana Mungu aliye hai kwa uponyaji na kunipa nafasi nyingine ya kuendelea kuwa hai. Hali yangu ilikuwa mbaya isiyoelezeka. Asante sana Mungu Baba, nitakutukuza na kukusifu siku zote za maisha yangu. Pili, kipekee kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Hassan Suluhu na serikali yake kwa kunigharamia matibabu yangu yote ya Muhimbili na nje ya nchi. Asante sana mama, pamoja na serikali yako yote, kwani viongozi wako na wanachama na serikali walikuwa wanapishana kila siku kuja kuniona na kunifariji. Tatu, namshukuru sana mwenyekiti wa chama chake cha Chadema Kamanda Freeman Mbowe, wanachama na viongozi wote waandamizi wa chama chake kwa jitihada zote ambazo walikuwa wanazifanya kuhakikisha kwamba anapata matibabu bora zaidi kwa kushirikiana na serikali. Lakini pia nawashukuru sana madaktari na manesi wote wa Muhimbili na kote alikopitia kwa kumpa matibabu ya kiwango cha juu kwa zaidi ya mwaka mzima aliolala hapo Muhimbili, hasa zile siku 127 za hatari alizokuwa amelazwa ICU. Mlijitoa kwa uwezo wenu wote kuhakikisha kuwa mnaokoa uhai wangu. Asanteni sana. Mwisho na kwa muhimu mkubwa sana, na washukuru sana Watanzania wote mliojitolea kwa maombi yenu na michango ya fedha zenu kuhakikisha natibiwa, na kusema ukweli ilinisaidia sana kulipa bili za awali kabla ya serikali kuamua kuingilia kati na kuibeba mzigo huu. Asanteni sana na sitowasahau. Shukrani sana kwa Marisa GJ na kusimamia michango hiyo pamoja na vyombo vyote vya habari. Kwa hiyo ni moja kati ya ishu ambayo ameweza kuiandika. Kwa hiyo atakuwa mchoyo wa fadhila sana asipoishukuru familia yake, ikiwemo mke wake, kaka zake na ndugu zake wengine wengi. Kwa sasa yupo imara na naendelea vizuri sana. Mungu ni mwema sana siku zote. Kwa hiyo yuko fit kabisa kuweza kuendelea vizuri na majukumu yake. Ni moja kati ya ishu ambayo Profesa Jay ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kama vile ambavyo unatazama hapa. Kwa hiyo ya jamaa inaendelea vizuri, hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Hii ni Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.